Pendo na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Katika Sunday ya kwanza ya mwezi wa sita na kusalimia kwa jina la Yesu. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari na nimeokoka. I'm saved. Jesus is my Lord and my Savior. Na siku leo Mungu amenibariki nikapata kukuletea neno katika jina la Yesu Kristo kutoka kwa kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari ya kwanza ya nane ambayo inasema ya kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi nao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu amenipatia kwa ajili ya ile huyu mwezi wa sita, ya kwamba Mungu ametutengenezea mbingu mpya na nchi mpya ambayo si kama ile ya kwanza. Mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ametutengenezea. Tumehubiri sana habari ya kuokoka, habari ya kutubu dhambi, habari ya kupata kubatizwa, habari ya kwamba Mungu atakubariki na magari, mashamba, Mungu atakubariki na afya nzuri, Mungu atakubariki na mke na watoto, Mungu atakubariki na mme, Mungu atakutendea mambo mengi mazuri sana. Lakini hayo ni kama mwili ambayo mwili wanga na roho. Mwili ambao hauna roho unakutanga kwamba huyo mtu hayuko hai, lakini mwili ukiwa na roho huyo mtu ako hai. So kuna roho ya baraka zote zile ambazo tunahubiri habari ya Kristo Yesu, na zile baraka tunahubiri habari zake, kiini kikubwa kwamba ni uzima wa milele. Wale watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, kuna mahali Mungu amewatengenezea ambapo ni mahali atakuwa naishi na sisi milele na milele. Na ndio akaonyesha Yohana kwa kisiwa cha Patmo kwa kitabu ya Ufunuo wa Yohana 21. Bible inasema, Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana nchi za kwanza na mbingu za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mungu alikuwa ameumba ile dunia ya kwanza. Alipoumba ile dunia ya kwanza, aliumba akiwa na mpango mizuri sana, na akaumba binadamu Adam na Hawa, na akawa na malengo mazuri na maisha yao. Lakini bila wao kujua, walishirikiana na shetani kuharibu mipango ya Mungu aliyokuwa nayo mizuri kwa maisha yao. Shetani aliwashawishi na akawadanganya, wakasikisana kuharibu mipango ya Mungu aliyokuwa nayo kwa maisha yao. Na ndio nakusihi katika siku ya leo, usishirikiane na shetani kuharibu mipango mizuri ambayo Mungu ako nayo kwa maisha yako. Usishirikiane na shetani kuharibu mipango ya Mungu ako nayo kwa maisha yako. Wakati unakataa Yesu Kristo, wakati unakaa nje ya wokovu, ni kama kushirikiana na shetani kuharibu mipango ya Mungu aliyo nayo kwa maisha yako. So, lakini ukimwamini Mungu na mwana wake Yesu Kristo, wewe unaunga Mungu mkono ili yatekelezeke ile mipango mizuri ambayo ako nayo kwa maisha yako. Lakini Adam na Eve bila wao kujua walishirikiana na shetani wakaharibu mipango ya Mungu aliyokuwa nayo kwa maisha yao. Na Mungu alipoona wameharibu na dunia imeharibika, yeye hakupanga kuifanyia ukarabati. Yeye aliamua kutengeneza ingine mpya ambayo haijapata kunajisika, dunia safi ambayo watakuwa nakaa na sisi milele na milele kama baba na watoto wake. So hiyo mbingu mpya na nchi mpya Hiyo ndio inafanya tunahubiri usiku na mchana, tukiambia kila mtu amwamini Yesu. Hiyo ndio inasababisha Bwana Yesu anahubiriwa duniani kote, ya kwamba mtu yeyote asikosekane kwa ile mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Lakini dunia ya sasa ambayo tunakanyanga na kutembelea, hii sayari ya dunia, kwa kitabu ya 2 Peter chapter 3 verse 7, Bible inasema Mungu ameiweka kwa akiba ya kuiteketeza kwa moto pamoja na viumbe vingine vya asili, vile unavyoviona usivyoviona, Mungu ataviondoa visiwepo tena, maana atakuwa ni wakati wa kutengeneza mambo yote upya yakuwe sawasawa na malengo aliyokuwa nayo Mungu kabla ya Adamu na Eva kukubaliana na shetani kuharibu mipango ya Mungu aliyokuwa nayo kwa dunia na kwa wanadamu. Hapo kutakuwa hakuna shetani tena, hakuna mapepo tena, hakutakuwa na dhambi tena, hakutakuwa na giza tena. Na ndio sababu akamwonyesha Yohana hiyo dunia mpya na nchi mpya. Kwa hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 akamwonyesha, akamwambia, hii ndiyo ambayo nataka wale unawahubiria pamoja na wewe wasikosekane. Kwa hiyo ndio dunia mpya na nchi mpya, na hiyo itakuwa hakuna bahari tena, na hakutakuwa na mwezi, hakutakuwa na nyota. Kutakuwa ni kwamba nuru itokayo kwa kile kiti cha Mungu ambacho ni kiti cha enzi, ile nuru itaangazia hiyo dunia mpya na nchi mpya. My brother, my sister, usikosekane mimi na wewe kwa hiyo dunia mpya na nchi mpya. Mpatie Yesu Kristo maisha yako. Usikatae kumwamini Kristo. Kukataa ni kama kukubaliana na shetani kuharibu mipango ya Mungu mizuri akonao kwa maisha yako. Kubaliana na Mungu na umwamini mwana wake Yesu Kristo ambaye alimtuma akapate kutuokoa sisi ambao tunaomwamini. So alimuonyesha Yohana hiyo nchi mpya, akamwambia hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na majonzi tena, hakutakuwa na mateso tena. Akasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na wao. So hiyo maskani ndiyo inafanya tunahubiri usiku na mchana, kwa mitandao, masokoni, kwa magari, kila mahali tunatangaza kwamba yapo maskani ambayo yatakuwa ni Mungu pamoja na sisi. Hakutakuwa ni kutembeleana. Hii dunia ya sasa Mungu alikuwa anatembelea Adam na Eve, anakuja anakuwa naona wakati wa baraka, lakini alikuta shetani amewadanganya wakatoka kwa mpango ya Mungu. Hiyo dunia mpya hakuna kutembeleana, tutakuwa pamoja usiku na mchana. Hakuna nafasi ya shetani tena ya kuja kudanganyana. Kwa sababu hiyo, my brother, my sister, mpatie Yesu Kristo maisha yako. Kaa kwa Yesu, kubali kutembea na Mungu, naye Mungu atakusaidia. So akamwambia katika mstari ya 8 akasema mbali waoga. Kwa hivyo usikuwe mwoga, usiogope kuokoka, usiogope kumpea Yesu maisha yako. Bible inasema waoga na wasioamini, usikatae kumwamini Yesu Kristo. Na washukisao, usikuwe mtu wa kushukisha, usishukishe Mungu. Na wauashi, usikuwe muuashi. Kama umeua tayari, wewe tubu dhambi, mwambie Mungu akusamehe. Wauashi na wasinzi, usikuwe msinzi. Tosheka na mke wako, tosheka na mume wako, usikuwe msinzi, usikuwe msinzi. Na wachawi, usikuwe mchawi. Ukikuwa mchawi hautaingia mbinguni. Na kama ushakuwa tubu, achana na uchawi. Na Waabuduo sanamu, usiabudu sanamu, abudu Mungu. Na waongo, usikuwe muongo, tubu dhambi za kusema uongo, ambia Mungu akusamehe. Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. So hao watu wanane wenye tabia zinafanana hivyo, Biblia inasema hawataingia mbinguni. Biblia inasema sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wale watu ambao ni waoga, wale watu wasioamini, wale watu washukisao, wale wachawi, wale waongo, wale wenye kuabudu sanamu, Biblia inasema hawataingia hiyo maskani ya Mungu, watakuwa sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Usipate kuwa mmoja wao, my brother, my sister. Ambia Mungu akusamehe dhambi. Kaa kwa Yesu Kristo. Bible inasema kwamba Yohana akaonyeshwa mbingu mpya na nchi mpya, maana dunia ya sasa ni dunia ambayo imeharibiwa na shetani. Alidanganya Adam na Eva, wakasikizana kuharibu mipango ya Mungu aliyokuwa nayo juu ya maisha yao. Usikubaliane na shetani kuharibu mipango ya Mungu ambayo amepanga kwa maisha yako. Mungu anakupangia mipango mizuri. Aliambia wana wa Israeli kwa kitabu kile cha Yeremia chapter 29 verse 11, na yajua mawazo nao wawasia ninyi, hata kama mnateseka sana. Na yajua mawazo nilio nao kwenu ni mawazo mazuri, mawazo ya amani, mawazo ya kuwapatia mwisho mzuri sana. So jitie nguvu katika unayopitia, Mungu atakuwezesha, maana hiyo mbingu mpya na nchi mpya, baada ya kuishi dunia, hata kama utakaa miaka 900 kama yule aliyekuwa ameishi miaka 900, hata kama utakaa miaka ngapi, ile Mungu atakusaidia, bado utakuja utaingia hiyo maskani mpya, bali itakuwa ni pamoja na Mungu na wanadamu. Kaa kwa Kristo na Mungu wetu kubariki mwezi wa sita, uone ukuu wa Bwana katika nchi walio hai. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, na kubarikisha tangaza ya kwamba shetani atafanikiwa kukusababisha ukose kupatikana kwa ile nchi mpya ambayo ni maskani ya Mungu na wanadamu. Mungu akubariki sana my brother, my sister. Kwako Kristo ni kwa maana hiyo mbingu mpya na nchi mpya ndio ambayo aswa sababu yetu kuhubiri. Si magari na manyumba na chochote, hivyo vyote tutapata, lakini ile issue kubwa ni kwamba kuna maskani Mungu ametengenezea wale ambao tunaomwamini. God bless you in Jesus name. Amen, amen, amen. Kama ungetaka usipate kukosa hiyo mbingu mpya na nchi mpya, ndiye nyuma yangu kusema Bwana Yesu, leo nakukubali kuwa Bwana Mwokozi maisha yangu, na wewe ni mwana wa Mungu. Kutoka leo namkataa shetani, mimi ni wako Yesu, nisamehe dhambi na makosa. In Jesus name, amen. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa, yule mtu atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Na kwa sababu umeita jina la Yesu Kristo umeokolewa. Mungu akubariki sana. Enda kanisani, mahali utasikia wakisema habari ya kuokoka na mambo ya kujaa Roho Mtakatifu na mambo ya Yesu Kristo. Na yule mchungaji mwambie akubatize, umeokoka, umemwamini Kristo, na utakuwa ni mtu ambaye umetimiza hilo zoezi ama hiyo process ya kuokoka ambayo ni kuamini na kubatizwa. God bless you in Jesus name. Amen, amen, amen. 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 Jesus, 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 Jesus. God bless you in Jesus' name. Amen.